Yes, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kumbukumbu tu nataka kujulisha Wakenya mambo yanayoendelea Kenya hii. Wajua sisi Wakenya ni watu wa kusahau saa zote, ni watu wa kusahau. Lakini haya mambo yanafanyika yote yashapita hapa Kenya hii. Miaka ya nyuma hapa tulikuwa na uongozi wa Mzee Kenyatta, kulipita mambo tofauti tofauti, kulikuwa na wakubwa tofauti tofauti. Kwa hivyo jamani, hii mambo tusiseme oh, huyu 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 huyu. Haja kulaumiana bwana. Kila rais atakayekuja ako na mambo yake. Kwa hivyo tunaomba jamani, hii kulaumiana kulaumiana. Wakati wa Kenyatta kulikuwa na mambo yake. Wakati wa Moi miaka 24 kulikuwa hamkumbuki kulikuwa kuna mtu anaitwa Total Man bwana. Be what? Be what? Alikuwa kuna mtu anaitwa Total Man bwana. Ilikuja wakati wao, kafika wakaenda. Kukaja wakati wa kina Michuki. So ulikuwa ukisikia bwana kuna mtu Michuki bwana, kwambia wewe unachezea nyoka, unatarajia nyoka ikuangalie. Sita. Sasa mmesahau jamani. Leo nalalamika tu, oh, Farouk Kibet, Farouk Kibet, Farouk Kibet, Farouk Kibet anafanya kazi yake kama watu wengine vile wanafanya bwana. Mmesahau hapa bwana. Wakati wa kina Michuki hapa. Wakati wa Uhuru. Jamani, wacheni kulaumu tu saa zote, kulaumu, kulaumu, kulaumu. Mwacheni afanye kazi yake. Yule sahii ndio total man. Yule sahii ndio total man. Yule ndio total man sahii, Kibet. Tena msimuite Kibet, mumuite total man sahii. Mwacheni afanye kazi yake bwana. Nyinyi mnalalamika. Wakati wa Michuki hapa, si nani aitwaje huyu? RAILA aliweka mkutano Tononoka hapo. Hakuwekewa hata choo, akawa analia. Sasa waziri mkuu gani mimi sina hata carpet hapa? Choo pia hakuniwekea hapa. Mimi ni waziri gani mimi? Ni waziri mkuu gani hapa? Alikuwa akilia hapo Tononoka, hamkumbuki? Hiyo ni serikali iliyopita. Sasa mnalalamika nini bwana? Wacheni kulalamika bwana. Wacheni watu wajipange na serikali. Fike 2032 akishaondoka, haya watakaokuja vile vile na wao wafanye mambo yao bwana. Hii ndio Kenya inavyokwenda. Miaka yote ni hivyo hivyo, hakuna kulialia. Tunalialia nini? Lazima tuheshimu vitu vyao bwana. Lazima tuheshimu. Tulikuwa hapa wakati wa Michuki hapa. RAILA alikuwa analia hapo Tononoka hapa. Mimi waziri mkuu gani? Hakuna hata carpet ya red hapa. Hakuna hata nini, hakuna choo pia hakuniwekea. Na niko na mkutano mkubwa hapa. Mulikuwa wapi wakati ule? Kwa hivyo jamani, wacheni kulialia bwana. Oh, Farouk Kibet amefanya mbadi sijui nini nini. Hiyo mambo ndogo sana hiyo, wataelewana. Wataelewana na mambo itaendelea kama kawaida. Huyo jamaa sasa ni huyo Kibet sasa ni total man. Huyo ndio total man. Kabisa. Kwa hivyo jamani, muwe na utulivu bwana. Kenya iende mbele. Lazima wawe watu na utulivu, Kenya iende mbele. Tunataka ni hivyo, hatutaki ni hivyo. Na huyu jamaa mimi nawaambia siku zote jamani. Alikuja hapa ujamaa ground hapa. Alisema nini? Mimi najua jamaa hao wamenipangia mbaya wakati wa election. Hawa jamaa wamenipangia mbaya, lakini na mimi nimewapangia mbaya sana. Watu walikuwa na deep state ile. Jamaa akatoboa. Sasa jamani, kaeni bwana. Hii ni wakati wao umefika. Miaka 24 wameingojea hii serikali. Miaka hata si 24. Moi amepiga 24, Kibaki akapiga 10, Uhuru akapiga 10, Miaka mingapi hiyo? 44 wameingoja. Kwa hivyo naomba jamani, tusiwe mambo ya kupiga piga makelele na nini. Alafu mnamlaumu mtu bure, Wakati mlivyoshikana naye nyinyi, ilikuwa hakuna hata mazuri moja aliwapatia. Si ilikuwa tuko hapa Kilindini saa zote kila wiki hapa mnateremka hapa. Ma escort vingora wa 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 hapa pote. Hapa pote. Si ilikuwa kila wiki mnateremka mnakuja chunga meli zenu. Zisiguswe. Meli za mlima kila wiki hapa, Gachagua hapa. Si alikuwa anateremka hapa. Deputy. Alikuwa anateremka Gachagua hapa. Kija akiangalia meli zake hapa zisiguswe. Hizo meli za mlima zisiguswe.
Wakati huo wewe ulikuwa unufaiki hapo, wakati huo wa Ruto. Sasa leo unasema maneno mengi jamani. Wacheni, wacheni, wacheni mambo hayo kulaumiana bwana. We lazima kuna mazuri mlisikizana ukayapata. Huyo Kindiki ushamwona alikuja hapa poti hapa. Huyo Kindiki hata hiyo poti haijui. Alikuja hapa kila wiki hapa. Kafanya nini? Nyinyi mlikuwa mna interest zenu, mlikuwa mnafaidika. Lakini sasa haya mambo kidogo yametokea hayo, imekuwa oh, huyu jamaa, huyu jamaa, jamaa nini? Huyu jamaa ameshajipanga. Mimi siku zote nawaambia jipangeni, lakini huyu jamaa hatumuwezi na hamumuwezi. Huyu achaneni naye bwana. Nyinyi kazi kutukana tu kwenye macomment na nini na hakuna lolote. Jua litatoka huku, lende huku, mwataka, musitake, huyu jamaa atatoboa. 2027 watoboa. Mngojeni 2032 tena mujipange kikweli. Si ajabu mkamwachia serikali mpaka 2044. Huyu jamaa mimi nawaambia kabisa. Mimi nawaambia mpaka 2024 huko 44. Chungeni bana, chungeni bana. Mambo mangapi yamepita serikali zote hizo? Serikali zote zilipita vituko vingapi? Mambo mangapi yamefanyika hapa? Leo nyinyi mnalia tu, oh, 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 rais, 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 rais. Nini? Oh, sijui Kibeti, Kibeti anafanya hivi, Kibeti, Farouk Kibeti. Mwacheni afanye kazi yake. Ile ni kazi. Hata nyinyi mlikuwa uongozini hapa, tuliona mkifanya kazi zenu. Msiseme mkaacha tukasema mengi bwana. Msituache tukasema. Siku ilikuwa watu wakizikwa kila siku hapa, hamjui hiyo. Watu walikuwa wakizikwa hizo serikali zilizopita. Uchungu ulioje hapa. Watu kila siku walikuwa wakizikwa hapa. Haya, huyu ashauliwa anazikwa saa 7, huyu ashauliwa anazikwa saa 10. Jamani, tunachotaka tuombeni amani. Amani tuombeni. UONGOZI unakuja unakwenda. Tulipitia madhila mengi hiyo miaka ya nyuma bwana. Mungu ndo ajuae. Kwa hivyo jamani, wacheni uchochezi uchochezi nini nini nini. Kila kiongozi lazima awe na mtu wake. Lazima awe na mtu wake. Lazima awe na right man wake. Wa kumpangia kazi. Wa kusema huyu ndiye, huyu siye, huyu achana naye. Sasa nyinyi mnababaika nini? Mnababaika nini? Tulikuwa na mtu hapa Michuki, si alikuwa akisema hapa. Jamani, wacheni mambo hayo jamani, wacheni mambo hayo. Kila kiongozi lazima awe na mtu wake wa karibu. Lazima awe na right man wake. Lazima awe na mtu wa Jamani, nyinyi mnalalamika. Haya, tumewachia watu wa comments mtukane hivi we paka tukaneni, lakini nawaambia mwataka musitake, jua litatoka huku lende huku, lakini huyu jamaa ndio mpaka 2032. Hilo nawaambia, mwataka msitake. Hiyo nawaelezea kabisa. Kasirikeni, pasukeni, tuiteni wa Somali, tuiteni sijui nani, lakini nyinyi nawaambia ukweli kabisa. Hizo interest zenu zimekosekana, sasa mnaleta ngonjera nyingi tu. Oh, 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 oh. Jipangeni. Mambo ni hayo. Si tunasonga mbele. Rais Ruto, usirudi nyuma. Endelea na kazi zako. Endelea na kazi zako. Msitukumbushe jamani huko tunakotoka. Namna gani bwana? Leo kumetulia, Mombasa nzima imetulia, twashukuru bwana. Mlikuwa mwataka nini bwana? Sasa magari hapa kuna nini bwana? Kina Ronald Katana Ngala bwana. Mtu anaitwa huko Nairobi bwana, hata hakufika. Naambiwa taarifa ya habari ya saa 7 mtu tayari ameambiwa gari imeingia nyuki na akapata ajali. Jamani, wacheni mambo hayo bwana. Msitukumbushe, sisi tuambia msitukumbushe tutatoka mbali. Wacheni mambo hayo jamani. Wakati wenu ukifika utafika. Mungu akiwapangia wakati wenu ukifika mtafanya yale mnayotaka, mtafanya. Lakini sasa jamani, mwachieni huyu jamaa. Huyu jamaa hamumwezi. Huyu jamaa hakuna mtu amwezaye hapa. Haya, kaeni hapa mkisema 2027 twajipanga. Shauri zenu mtapangwa. Mtapangwa, manake mimi sioni kitu hapa. Na huyu ndugu yetu, huyu mzee wetu Raila hataki serikali bana. Yeye ataka kuwa ndani ya serikali. Ukiingia haya, wewe piga kelele, nimeweka sijui security, nimeweka security, waitwaje huko, Ikulu. Nimeweka security, nimeweka waya kule, nimeweka.
Haya. Sasa waya hizo umeweka, aloingia ni nani? Huyo uliomwekea waya ndio ameingia hapo ndani. Wewe ambaye umeweka waya Ikulu, State House umeweka waya, Raila asiingie. Leo ndio yuko huko, wewe uko nje. Usicheze na serikali, usicheze na siasa bwana. Siasa hapana mchezo. Siasa hapana mchezo. Huyu jamaa nyinyi hamtamweza. 2027 huyu atoboa mapema. Hiyo mpaka 32 huko, 32 tena mungoje. Ikiwezekana mpaka hiyo 44 huko. Msicheze na huyu jamaa bwana. Acheni lawama lawama. Mtu hataki kukosana na bibi pia Rais Ruto. Mtu akikosana na akikungua anatembea Rais Ruto. Amechelewa kazini yote Rais Ruto jamani. Sasa huyu mtu hakuna hata mazuri hata moja anafanya. Mtu nyumba yake inamshinda yote ni Rais Ruto huyu. Moto, kwani moto hapa blackout saa zote kabla hata Ruto awe rais. Moto sina katwa hapa saa nyingine pap. Leo moto ikikatika, oh, Rais Ruto huyo jamani. Sisi Wakenya tuko na shida kubwa sana. Hata sijui hii shida itaisha lini. Kila kitu ni Rais Ruto, kila kitu Rais Ruto jamani. Kukiwa na jua Rais Ruto, kukiwa na mvua Rais Ruto jamani. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Mwacheni afanye kazi yake. Mwacheni afanye kazi yake. Hakuna mtu alikuwa anamchukia kama mimi. Lakini nimekaa nikafikiria nikamuona vile anavyoenda mienendo yake. Nyie hamjamuelewa, lakini mkishamuelewa ndio mtajua huyu ni nani. Nyie wa Kenya ndugu wenzangu hamjamuelewa huyu, lakini mkishamuelewa ndio mtajua huyu mtu kweli ana malengo gani kwa hii Kenya. RAILA amemuelewa ndio kaona amejoin na yeye. Jamani, msifanye mchezo jamani, msifanye mchezo. Hapa tulikuwa tunapata tabu bwana. Sisi ambao vi supply hapa vi contract hapa, akija kila wiki hapa wa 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 ving'ora hapa. Wiki nzima tuna kazi sisi, tukaenda tukirudi, twenda tukirudi. Tuambiwa huyo huyo president deputy huyo anakuja, anakuja. Leo mnamuona Kindiki anakuja hapa. Mshaona Kindiki akaja hapa poti. Sasa nyinyi interest zenu zimekosekana huko, inakuwa oh, huyu jamaa hamumwezi, hamumwezi. Hamumwezi. Tena tuwashukuru ametuletea hii poti Mombasa. Watu walikuwa wanateseka bwana. Huyu Rais Ruto hamumwezi. Mtu amekosa maji ya kunywa, oh, yote Ruto huyo. Mtu amechelewa kwa nyumba huko anaulizwa na bibi ulikuwa wapi? Huyu Rais Ruto bwana, yote ni Rais Ruto. Hapana, hapana, hapana. Hapana, msimlaumu bwana, mwacheni afanye kazi yake. Wewe Kibet, fanya kazi yako. Control hivyo unavyotaka. Itafika wakati wengine watakuja na wao watafanya mambo yao. Kwa hivyo jamani, wacheni Wakenya kulaumu ma comment sijui nini nini. Nyinyi kama mngejua hii Kenya kule inakotoka. Wacheni bwana. Nyinyi wengine hata kuzaliwa pia mko hamjazaliwa. Watu wamesota bwana, watu wamepata tabu na hizi serikali zilizoingia na kutoka bwana. Waulize wale walikuwa ndani ya serikali ya Moi na ile ya Kenyatta. Wacheni mchezo bwana, wacheni mchezo. Huyu haitwi Kibet, anaitwa Total Man. Na mtu akimuita Kibet amefanya makosa, anaitwa Total Man. Biwott wakati ule akiingia bunge watu wote wanasimama. Muulizeni Katanangala huko. Ndio waliokuwa iko hapo. Kina Boy Juma Boy wameshafariki. Na wale wengine kina Robert Matano. Biwott alikuwa akiingia ndani ya bunge unaambiwa lazima usimame. Wewe wafanya mchezo ni unampa heshima yake. Hamujui hayo. Wacheni hivi sasa bana. Watu wana uhuru wa kuongea, wewe wafanya mchezo nyinyi. Nyinyi mlikuwa wapi bwana? Wacheni mchezo bwana, wacheni mchezo. Si tunachoomba ni amani. Tunaomba amani. Maanake hatuna mali ya kwenda kwingine, ni hapa hapa. Mnaona nchi zetu za majirani hapo wanapopata shida hiyo. Hiyo hiyo tu choko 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 choko. Haya. Kwa hivyo tunaomba jamani, tuwe watulivu. Kila kitu kitakuja kwa wakati wake. Sio oh, afai afai afai. Huyo anayefai nani? Huyo anayefaa. Hapa Kenya hata tukaekewa malaika pia atakuwa mbaya. Mwenyezi Mungu atuteremshie malaika pia tutamlaumu huyo. Ikiwa Mwenyezi Mungu tunamlaumu itakuja kwa hao viongozi bwana. Namna gani bwana?
Hebu tuwe makini bwana, tuweni makini. Tuweni makini. Tuweni makini. Na nawaambia tena bwana, huyu Rais Ruto hamumuwezi. Rais Ruto hakuna mtu atakayemtoa hapa, hakuna mpaka aseme mimi mwenyewe basi. Hii msicheze na huyu jamaa bwana. Huyu jamaa msicheze naye. Sio tunajipanga 2027. Nyinyi jipangeni 2032, lakini 2027 jipangeni 2032. Si tulikuwa na nini hapa bwana, eh? Watu waliapishwa na usiku Kibaki hapa. Hata yeye pia ataapishwa na usiku. Kwani Kibaki si alipishwa na usiku na akaendesha serikali akamaliza miaka yake? Sasa kuna nini? Jipangeni, hata yeye pia ataapishwa na usiku. Mimi msicheze bwana. Msicheze bwana. Hii Kenya ni yetu, ni Kenya ni ya watu wote. Tunachoomba ni amani. Huko tulikopitia nyinyi hamujui bwana. Hii Mombasa.